Aliyekuwa kiongozi wa kanisa la Kianglikana nchini Daktari Eliud Wabukala amechukua kiapo na kuanza rasmi hatamu za uenyekiti katika tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC. Akizungumza baada ya shughuli hiyo ambayo iliongozwa na Jaji Mkuu David Maraga, Wabukala alikiri kufahamu fika uzito wa majukumu ambayo yanayomsubiri, ila akaelezea imani kwamba kwa uadilifu na imani kutoka kwa Muumba basi ataukabili ufisadi na vitendo vingine vya ulaji rushwa kikamilifu.
Askofu mstaafu wa kanisa la Kianglikana nchini Dkt. Eliud Wabukala amechukua rasmi hatamu za uongozi katika tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC.
I, Eliud Wabukala Omukekhe,
Kwa kula kiapo mbele ya Jaji Mkuu David Maraga, Wabukala amefanyika mwenyekiti wa sita tangu tume hiyo ibuniwe. Na ikizingatiwa kibarua kigumu kinachomkodolea macho, Wabukala alikuwa mwepesi kutoa hakikisho la utendakazi wake, ila akatoa rai hii kwa Wakenya.
Let us from today not steal public money. Let us from today not carry out the robbery on the roads in the guise of traffic policing, because all these things are evil before God, so that we can have all the work that we do at EACC will give glory to God, and this work will give honor to the country of Kenya.
Ni wazi kwamba Wabukala anajitosa kwenye bahari iliyosheheni maji chafu ya ufisadi. Lakini kwa mujibu wake Jaji Mkuu, imani katika Maulana, uadilifu na ukakamavu vitamwezesha Wabukala kutekeleza majukumu yake pasi na tatizo lolote.
This is one public office that is increasingly acquiring the ignominy of a curse career. Probably the reason why we need a man of God to prosecute the mission. As a man of faith, I'm sure that you know that the renewal security and the Constitution may offer is nowhere close to the security and comfort that God provides.
Iwapo historia itarejelewa na kuzingatiwa, Wabukala anacho kibarua kigumu, hasa baada ya wenyeviti watano waliomtangulia kung'atuliwa kutoka ofisini baada ya kuonekana kutofurahisha watu fulani katika shughuli nzima ya kupambana na ufisadi. Licha ya hayo, Wabukala ametiwa moyo mbali na mwenyewe kuapa kufanya kila awezalo ili kuleta mabadiliko katika kukabili ufisadi. Shadrack Miti, KTN Leo.
Mtu.